Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, kwani ulinipenda. Jina hilo uniambia, Mwokozi alinipenda, damu yake ilimwagika nipate kuokoka. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, kwani ulinipenda. Alionyesha sifa yake iliyo katika Yawe, njia ijapokuwa giza, Yeshua huniongoza. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, kwani ulinipenda. Alinidhihirishia Yeshua aliyenihurumia, aondoa taabu yangu, iwe wake daima. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, kwani ulinipenda. Huo ndio ushuhuda wangu ya kwamba Yesu anampenda, kwa sababu hakika alinipenda kwanza, akajitoa ili nikaweze kuishi. Kwa hivyo njia ijapokuwa giza, basi yeye huniongoza. Kwa hivyo yeye ndiye tumaini langu na yeye ndiye ushindi wangu, na kwa hivyo ninashukuru sana. Basi tunaendelea na neno letu katika Sabato njema ya leo, hali ya kuendelea kumjua Baba wetu na kumjua mwanawe, kwa sababu hiyo ndiyo msingi katika hali ya imani. Tunasoma Yohana 17 mstari wa 3. Hiyo ndio inakuwa foundation yetu ya kwamba uzima wa milele ndio huu, waweze kujua wewe Elohim wa pekee na wa kweli na Yeshua Masihi uliyemtuma. Kwa hivyo uzima wa milele umesingirwa katika jambo lile la kumjua Baba wetu sana, kujua mapenzi yake, kujua anatuhitaji sisi namna gani, kujua hata karakta yake na anatupenda jinsi gani, pia kujua Yeshua Masihi ambaye alimtuma ili akaweze kuwa dhabihu kwa sababu ya dhambi zetu. Kwa hivyo tuendelee kujua Yeshua, Yeshua our Savior, Yeshua mkombozi wetu. Hiyo ndiyo mbingu yetu katika Sabato ya leo, Yeshua our Savior. Na anasema wazi ya kwamba katika Yohana 5 mstari wa 43 kuna vile ambavyo anasema pale, sijui kama tuko pale.
Inasema,
Inasema nini Yohana 5 mstari wa 43?
"Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Basi yeye amekuja kwa jina la Baba yake,
wala ninyi hamnipokei.
nyinyi hamlipokei.
Lakini akija kwa jina lake mwenyewe, huyo mtampokea."
Ndiyo, Yeshua anasema amekuja kwa jina la Baba yake, na jina la Baba yake tumejifundisha na tumejua jina hilo ni Yawe. Kwa hivyo amekuja katika jina la Baba yake, na ndiposa anaitwa Yeshua kwa lugha ya Kiebrania. Kwa lugha ya Kiebrania ni kusema Yawe ambaye ni Mwokozi. YAH inasimamia jina la Baba wetu Yawe. Shua maana yake ni wokovu. Kwa hivyo wakati tunamwita Yeshua, basi tunasema ni Yawe Mwokozi, na ndiposa tunasema Yeshua our Savior. Kwa hivyo amekuja katika jina la Baba yake. Hebu soma Yohana 10 mstari wa 25.
Inasema,
Nasema nini Yohana 10 mstari huo wa 25?
Yeshua akawajibu, aliwaambia, "Lakini ninyi hamsadiki.
Yesu akawajibu akawaambia, ninyi hamsadiki kamwe.
Kazi hizi ninazozifanya kwa jina la Baba yangu ndizo zinazonishuhudia.
Kwa hivyo vile Alimtuma. Yeshua anasema kazi zote ambazo anazifanya kwa jina la Baba yake, kwa jina la Yahweh, jina la Baba yake. Kwa hivyo yote ambayo alifanya na yote ambayo alishuhudia, kokote ambako alikwenda, aliweza kufanya hiyo kazi yote katika jina la Baba yake. Hebu soma pia Yohana 8 mstari wa 42.
8:42 kitabu cha Yohana inasema, Yeshua akamwambia,
Inasemaje? Yeshua akawaambia,
kama Elohimu angekuwa baba yenu, mngenipenda mimi.
kama Elohimu angekuwa baba yenu, anawaambia kama Elohimu angekuwa baba yenu, kwa sababu nimekuja katika jina la Baba, na ile kazi yote ambayo naifanya naifanya kwa jina hilo la Baba, basi mungenipenda mimi. Kwa hivyo hawakupenda kwa sababu hawakujua hata baba yake.
Inasema
Nasemaje?
kwa maana nalitoka kwa Elohimu,
Kwa sababu ama kwa maana alitoka kwa Elohimu, nami nimekuja,
nami nimekuja, wala sikuja kwa nafsi yangu, bali yeye ndiye aliyenituma.
sikuja kwa nafsi yangu. Sasa sikia Yesu anasema amekuja, na hakuja kwa sababu yake, hakuja kwa sababu ya yeye mwenyewe, bali alikuja kwa sababu Muumba wetu Yahweh aliweza kumtuma. Kwa hivyo hilo jina ndilo ambalo liko na wokovu, jina hilo la Yeshua. Na anasema alikuja katika jina la babaye, na jina la babaye ni Yahweh, ambaye ni lugha ya Kiebrania. Jina la Bwanaye ni Yeshua, maana yake kusema ni Yeshua aliye Mwokozi, Yeshua ambaye ndiye Mwokozi. Na inasemekana hakuna wokovu katika jina lingine lolote lile. Hiyo ni Matendo ya Mitume 4 mstari huo wa 12. Hakuna jina ama hakuna wokovu kwa yeyote yule isipokuwa kwa Yeshua Mwokozi wetu.
Inasema 4:12 Matendo ya Mitume, wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote,
Inasemaje? Hakuna wokovu katika mwingine awaye yote.
kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu
Hakuna jina lingine chini ya mbingu wamepewa wanadamu.
walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Basi hiyo ni maandiko inasema hakuna wokovu kwa yeyote yule isipokuwa kwa Yeshua. Kwa hivyo katika hali ya kupata wokovu ni vyema tupate katika jina la Yeshua, kwa sababu hakuna jingine, hakuna jina lingine chini ya mbingu ambalo limepewa kwa wanadamu ambao inapaswa kuokolewa kwalo isipokuwa hilo jina la Yeshua Masihi. Kwa hivyo Yeshua is our savior, that's our name today. Na kupitia hilo tujue wazi ya kwamba wokovu ambao Yahweh ameuleta kupitia jina lake Yeshua. Yohana anasemaje katika kitabu cha Yohana 1?
Yohana 1
Hapo 1 mpaka 4 inasemaje?
inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Elohimu,
neno nalo lilikuwako kwa Elohimu.
naye neno alikuwa Elohimu.
Hapo kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, na hilo neno alikuwako kwa Yahweh, naye huyo neno alikuwa Yahweh. Kwa hivyo hapo mwanzo kulikuwa na neno, na hapo ukiangalia ni capital N. Kwa hivyo ni neno ambalo limepewa ubinafsi, ambaye ni Yeshua Masihi. Anasema alikuwako hapo mwanzo na alikuwa pamoja na Elohimu na alikuwa Elohimu. Verse 2 inasemaje?
Huyo mwanzo alikuwa kwa Elohimu,
Huyo mwanzo alikuwa kwa Elohimu, Yeshua. Sasa
vitu vyote vilifanyika kwa huyo.
vyote vilifanyika kwa hiyo. Kwa hivyo kwa vitu vyote, katika mambo yote, katika vitu vyote ilifanyika kwa huyo Yeshua. Hakuna endelea,
Hakikufanyika chochote
wala hakikufanyika chochote.
Kilichofanyika.
Kwa hivyo Biblia inasema vyote vilifanyika kwa huyo. Mambo yote ambayo tunayaona, yote ambayo yaliumbika, yaliumbika kupitia huyo Yeshua Masihi ama hilo neno, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote katika chini ya mbingu. Kwa hivyo anasema wazi ya kwamba katika mambo yote yalifanyika kupitia Yeshua. Kabla hatujavuka mahali pale, ewe katika Kolosai 1. Kolosai 1 Hata Paulo ameongeza pale ya kwamba hakuna lolote ambalo limefanyika. Kolosai ni 1. Hebu anza mstari huo wa 13.
Inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza,
Inasema nini? Yeye Yeshua alituokoa katika nguvu za giza,
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana mapendo yake,
Kwa hivyo Yeshua kazi yake alituokoa katika nguvu za giza. Ikiwa hutaki kuwa katika nguvu za shetani ambazo ndizo nguvu za giza, maandiko inasema ni vyema kumwamini Yeshua ambaye anatuokoa katika nguvu zote za giza, pia anatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake ampendaye sana. Verse 14 inasema yeye anasemaje?
ambaye katika yeye tuna ukombozi,
Katika Yeshua tuna ukombozi, yaani kwa hivyo ndani ya Masihi Yeshua tuna ukombozi, na hiyo ukombozi ni msamaha wa dhambi.
yaani msamaha wa dhambi.
Kwa hivyo hatutapata msamaha wa dhambi kwa pahali popote pale, ama si kwa kazi zetu ambazo tunazipenda. Hapana, basi ni hali ya kumwamini Yeshua Masihi tunapata ukombozi na pia tunapata msamaha wa dhambi. Endelea.
Naye ni mfano wa Elohimu asiyeonekana.
Basi huyo Yeshua ni mfano wa Elohimu asiyeonekana. Kwa hivyo tukimwona Yeshua tunamwona Yahweh, kwa sababu yeye ni mfano wa Elohimu ambaye hatumuoni. Kwa hivyo huyu Yeshua ambaye alifanyika mwili akaja katika dunia ni mfano wa Elohimu asiyeonekana, na tunajua wazi ya kwamba kuna mtume ambaye disciple yake mmoja ambaye alimuuliza, tuonyeshe Baba, na Yesu akamwambia, kwa nini hamjanijua hata sasa? Yule ambaye ameniona basi na amenitazama amemuona Yahweh mwenyewe. Endelea ndugu.
Inasema mzaliwa wa kwanza kwa viumbe vyote.
Nasemaje? Kwa hivyo Yeshua ni mzaliwa wa kwanza kwa viumbe vyote. Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hivyo Yeshua ndiye alianza kuumbwa. Yeye ni mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Kwa hivyo yeye Yeshua ni yeye basi alifanya nini? Ni yeye alikuwa wa kwanza katika hali ya kuumbwa. Huyu Yeshua ndiye alikuwa wa kwanza katika viumbe vyote vya Yahweh. Kwa hivyo ni yeye alikuwa mwanzilishi katika hali hiyo ya kuumbwa. Endelea ndugu yangu.
Inasema kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa,
Kwa kuwa katika yeye Yeshua vitu vyote viliumbwa,
vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi.
vilivyo mbinguni. Kwa hivyo kwa Yeshua vitu vyote viliumbwa. Kwa hivyo Elohimu alitumia mkono wa Yeshua kuumba vyote. Aliposa Yeshua mahali ingine inaitwa mkono wa Yahweh, kwa sababu ni yeye alitumika katika hali ya kuumba vitu vyote ambavyo vinaonekana na zile zingine ambazo tunajua ziko na hasionekani. Endelea msomaji.
Inasema vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi au usultani au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake,
Au enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake.
kwa ajili yake.
Kwa hivyo vitu vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Kwa hivyo vyote viliumbwa kwa ajili yake na kwa njia yake. Kwa hivyo ni vyema kujua huyu Yeshua ni wa namna gani. Huyu Yeshua ako juu ya vitu vyote. Huyu Yeshua ako juu ya mamlaka yote, juu ya usultani yeyote yule. Yeshua ako juu ya mambo yote. Endelea ndugu yangu.
Naye ndiye kichwa cha mwili,
Naye amekuwa verse 17.
naye amekuwako kabla ya vitu vyote,
Basi ni vizuri kujua Yeshua alikuwako kabla ya vitu vyote. Kwa hivyo alikuwako. Kuna watu wanasema Yeshua hakuwako, ama alianza katika tumbo la mama yake Maria, lakini hapa Paulo anasisitiza.
Kusema alikuwako kabla hata ya vitu vyote, hata kabla ya kuumbwa dunia na ulimwengu wote na mbingu na nchi na vyote ambavyo tunaziona na zile zingine ziko sirini mwake Yawe ambazo hatuzijui. Maandiko inasema yeye alikuwako kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikana katika yeye. Basi hivi inasemaje?
Naye ndiye kichwa cha mwili,
Huyu Yeshua ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kusanyiko.
yaani cha kusanyiko, naye ni mwanzo
Yeye ni mwanzo,
na mzaliwa wa kwanza katika wafu.
yeye pia ni mzaliwa wa kwanza katika wafu. Ni yeye wa kwanza kufufuka na kuishi na kuendelea kuishi, kwa sababu hata wale watu ambao walifufuka wakati wa Yeshua walikufa tena, lakini Yeshua wakati alifufuka hakufa tena, anadumu hata milele, kwa kuwa katika yeye, verse 19,
Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae.
katika Yeshua mambo yote ilimpendeza utimilifu wote wa Yawe ukae. Katika Yeshua ndiko kuna utimilifu wote wa Yawe, ndiko kuna utimilifu wote wa mambo yote, hata ya kusanyiko. Verse 20 inasema nini?
Na kwa yeye huvipatanisha vitu vyote
Na kwa yeye anavipatanisha vitu vyote na nafsi yake.
na nafsi yake, akisha kufanya amani kwa damu ya mtini wake.
Basi akisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye.
Kwa yeye ikiwa vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu, kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa
Mmefanya nini? Baba tukuzwe sana. Hiyo ni mzuri sana, ya kwamba sisi tuliokuwa hapo kwanza tumefarikishwa, tumetenganishwa, tena tumekuwa adui katika nia zetu, tumekuwa adui wa Yahweh katika nia zetu, hatukuwa na haki, lakini anasema kwa matendo yetu mabaya ambayo tuliweza kuifuata. Biblia inasema sasa katika kuamini yeye Yeshua ametupatanisha sasa.
Katika mwili wa nyama yake,
Ametupatanisha katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake,
kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake
ili atulete sisi zote mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama.
watakatifu wasio na mawaa wala lawama,
Sasa sikia, kuna wakati tulikuwa adui wa Yahweh, kuna wakati ambapo tulikuwa tumefarikishwa na ukuu huru wa Baba wetu Yahweh. Hatukuwa tumepatanishwa na yeye, lakini kupitia mwili wa nyama yake huyu Yeshua ambaye tunasema ni Mwokozi wetu, kwa kufa kwake ili atulete sisi mbele zake, kwa kufa kwake, kwa damu yake, ili atulete sisi mbele zake Yahweh, tukiwa watu watakatifu wasio na mawaa wala lawama. Hiyo ndio kazi ambayo Yesu wetu anafanya. Kazi ambayo anafanya ni kututakasa, ni kutuosha ili tusiwe na mawaa wala lawama mbele yake. Na basi tukiisha kuamini huu wito, tuendelee kudumu. Verse 23 inasema
mkidumu tu katika ile imani,
tukidumu tu basi, tukiisha kuokolewa kupitia imani, basi ni vyema sana tudumu katika ile imani
hali mmewekwa juu ya msingi,
ili tuwekwe juu ya msingi, tuwe imara,
mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini.
msipogeuzwa na kuliacha tumaini. Kwa hivyo sisi, kwa sababu tumeokolewa na tumemjua huyu Yeshua, Biblia inasema wazi ya kwamba tudumu katika hiyo imani hadi tumewekwa juu ya msingi, mkaweze kuwa imara, tusipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambayo hata Paulo anasema mimi nilikuwa mhudumu wake. Na sasa ni sisi tuko mahali pale katika mbinguni kwake Paulo, basi tukihubiria mataifa yote waweze kumjua Yawe na waweze kumjua Yeshua, ili aweze kutupatanisha kupitia nyama ya mwili wake na damu yake, tukaweze kutakaswa ule uadui Njia, kwa sababu hapo ni pahali ambapo tulisoma ya kwamba Yeshua alikuwako na kabla ya vitu vyote. Pahali ambapo tulisoma mstari wa 3 ndio huo tumetambaa mpaka Wakolosai, ati vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye halikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndiposa tumesikia katika Korintho, katika Kolosai Paulo anasema hivyo ya kwamba yeye alikuwako kabla ya mambo yote. Mstari wa 4 inasemaje?
Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima,
Ndani yake Masihi ndimo kulikuwako uzima,
nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu,
nao huo uzima ulikuwa nuru ya watu.
Nayo nuru yang'aa gizani,
Nuru nao yang'aa gizani,
wala giza halikuiweza.
wala giza haikuweza kuiweza. Kwa hivyo ndani ya Masihi Yeshua hakuna pahali popote pale, lakini ndani yake Yeshua, maandiko inasema ndiko kulikuwako uzima. Huko ndiko uzima upo. Nje ya Yeshua hakuna uzima. Uzima ambao tunasema ni wa milele, ambao tukiwaza saa hii tunazidi kudumu hata milele, kupitia kumwamini yeye, kupitia kuamini ile kafara ambayo alitoa kwa ajili yetu. Na akasema wazi ya kwamba na ule uzima ndio ulikuwa nuru ya watu. Kwa hivyo uzima huo wa Yeshua ukiingia ndani yetu, huo ndio unatuonyesha njia, huo ndio unatuonyesha njia, unatuonyesha hali ya kukaa, unatuonyesha hali ya kuongea, vile ambavyo tunakaa pamoja na familia zetu na pia na watoto wetu, katika hali yote ile tukaweze kuwa na uzima katika nafsi zetu. Biblia inasema nayo nuru iling'aa gizani, wala giza haikuiweza. Yeyote ambaye hana Yeshua Masihi ndani yake ni giza totoro. Ni vyema kukubalia hii nuru ya Yeshua kaweze kuangaza, kama vile nuru iling'aa gizani. Biblia inasema Yeshua naye ameng'aa ndani yetu, ameng'aa ndani yetu ili atupe ile faraja ya wokovu. Kwa hivyo Baba wetu na atujalie kujuana na huyu Yeshua ambaye ndiye uzima wetu. Enda basi naye hapo hapo.
Inasema kulikuwako nuru halisi aitiaye nuru kila mtu.
Nasema nini? Kulikuwako nuru halisi. Sasa huyu nuru ndiye Yeshua, huyu nuru ni Yeshua, na anasema hiyo nuru ni halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kwa hivyo ni vyema wewe ukubalie hii nuru. Huyu anaitwa nuru ambaye ni Yeshua, ambaye pengine alisema Yohana 8 mstari wa 12, alisema namna gani? Soma hapo kabla ya kuvuka pale.
Inasema 8:12.
Inasema nini? 12, na usivuke hapo.
Inasema basi Yeshua akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Inasemaje? Yeshua akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe,
yeye anifuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
bali atakuwa na nuru, na ni nuru ya uzima. Huyu ndiye anasema kulikuwako nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Kwa hivyo hata wewe na mimi tumehesabiwa kupata nuru hii katika njia ya kujuana na Yeshua Masihi na katika hali ya kumwamini, hii upate nuru. Na ndiposa akasema nini? Anasema ni mimi nuru ya ulimwengu, mtu ajaye kwangu hataendelea katika giza kamwe, lakini ataenda katika nuru ya uzima. Kwa nini uachilie giza ikaweze kukufunika? Na basi hatimaye tumeletewa nuru ya ulimwengu, na hii nuru ya ulimwengu ndiye Yeshua Masihi, ili tuweze kumwamini na tuweze kumtumaini, ili tusiende katika hali ya giza tena. Maisha yetu yasiwe katika giza, mambo yetu yasiwe katika giza, maisha yetu yakaweze kuwa nuru, njia zetu zikaweze kuwa nuru, kwa sababu tumepatana na nuru ambaye ni Yeshua Masihi, ambaye anatupa nuru ya uzima. Endelea ndugu yangu.
Inasema alikuwako ulimwenguni, hata
Anasemaje? Alikuwako ulimwenguni, Wamepatiwa hali hiyo ya hekima hii, lakini hii nuru imekuja kwetu, imekuja kwako. Ni wewe tu ufunge mlango wa roho yako, usikubali kutiwa nuru, usikubali kupata nuru ya uzima. Baba wetu na wabariki na wasaidie, Baba wetu awasaidie mkifungua roho zenu ili mkaweze kumtumainia huyu nuru ya uzima katika jina la Masihi Yeshua.
Alikuja kwake,
Huyu nuru alikuja kwake,
wala walio wake hawakumpokea,
lakini walio wake hawakupotea.
bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Elohim,
Wote waliopokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Elohimu.
ndio wale waliaminio jina lake.
Watu wanakuwa watoto wa Yawe namna gani? Watoto wa Yawe wanakuwa katika kuliamini jina lake, kuamini mafundisho yake, kuamini vile ambavyo anawaagiza, wanakuwa watoto wake. Anasema alikuja kwake, wale walio wake hawakuweza kumpokea. Alikuja kwake, lakini walio wake wana wa Israeli hawakuweza kumpokea. Wayahudi hawakupambanukiwa. Huyu ni nani ambaye anasema mimi ni nuru ya uzima? Walipigana na yeye, hatimaye walimwachilia wakampeana kwa Warumi akaweza kuuawa, kwa sababu alikuja kwake, wapendwa, lakini walio wake hawakupokea. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Yawe, ndio wale waliaminiao jina lake, wote waliompokea. Siku ya leo wewe na mimi ni vyema tuweze kumpokea Yesu Masihi. Siku ya leo ni vyema wewe uweze kufahamu katika hali ya kuamini hali hii ya wokovu wa Yesu, ni kwa sababu wote waliompokea aliwapa uwezo. Hata wewe utapatiwa uwezo wa kufanyika mtoto wa Yawe. Hapa hakuna kazi ambayo tunafanya, hapa ni haja ya kuamini tu. Ukiamini tu katika njia hiyo, basi imani inafanya kazi kubwa ndani yako. Hata sisi ni imani tu imetufanya vile ambavyo imetufanya, na tunazidi kujibidisha katika imani hii, kwa sababu maandiko yanasema ni kutoka imani hadi imani. Lakini wale waliaminiao jina lake aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Yawe. Baba wetu nakujalie kupata imani hii. Baba wetu nani nisaidie na mimi nimeamini, niendelee kuamini kama vile Kolosai imesema, nisije nikageuka katika upande wangu wa kulia na kushoto, nisije kutazama mbele kwa tumaini ambalo niko nalo la uzima wa milele. Kwa hiyo wote ambao wameamini jina lake, oh, aliwafanya kuwa watoto wa Yawe. Hata wewe umehesabiwa mahali pale. Wote wameitwa kufanyika watoto wa Yawe katika hali hiyo ya kumwamini Masihi Yeshua. Huo ndio mlango wa kuingia katika hali ya uzima. Huo ndio mlango wa kupata kujua Yawe kabisa, ni kwa sababu amemleta duniani ili hata sisi tukaweze kutiwa nuru katika hali hiyo ya kujuana na yeye. Tuendelee ndugu yangu.
Inasema waliozaliwa
Inasemaje? Walifanyika kuwa watoto wa Yawe ndio wale waliaminiao jina lake, waliozaliwa.
si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili,
Sasa hii si kwa damu, na hii si kwa mapenzi ya mwili,
wala si kwa mapenzi ya mtu,
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Elohimu.
bali kwa Elohimu.
Sasa sikia, hapo walizaliwa si kwa damu kama vile tumezaliwa, wala si kwa mapenzi ya mwili kama vile tumezaliwa katika mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, si mtu alipenda jambo hilo, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa nani? Bali kwa neno la Yahweh. Walizaliwa si kwa mapenzi ya mtu, si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa mapenzi ya Mungu wetu Yahweh. Hata wewe unaitwa Katika hali ya kuzaliwa namna hii katika mapenzi yake Baba wetu. Verse 14 inasemaje?
Naye neno alifanyika mwili
Huyo neno ambaye sasa ni Yeshua alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
atokaye kwa Baba, Sasa huyo neno alifanyika mwili ambaye ni Yeshua akakaa kwetu, Uyahudi akakaa pale. Biblia inasema Yohana akasema nasi tukauona utukufu wake, kwa sababu Yohana alikuwa mtume wake, na anasema ni utukufu kama wa mwana wa pekee atokaye kwa Baba na amejaa neema. Jina la Baba wetu na litukuzwe. Baba wetu awajalie kugundua siri hii, ili hata wewe upate utukufu huo, utukufu kwa Bwana wake Yeshua utokao kwa Baba yetu. Hilo ndilo jambo ambalo tunalipenda katika jina la Masihi Yeshua. Yeshua ambaye ni our Savior is our salvation. Yeye ndiye wokovu wetu. Hebu soma Luka 2 mstari wa 30.
Kitabu cha Luka 2 mstari wake ni wa 30.
Inasemaje?
Inasema kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako
Huyu ni Simeoni alisema wakati alimtwaa Yeshua akaweza kumwombea, anasema kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako
uliouweka tayari machoni pa watu wote,
ulioweka tayari machoni pa watu wote,
nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli.
nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa. Sasa Simeoni anazungumza juu ya Yeshua, anasema nimefurahia kwa sababu macho yangu yameona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote. Huyo ni Simeoni anashukuru Baba ya kwamba sasa ameona wokovu. Kwa hivyo Yeshua ni wokovu wetu. He is our salvation. Na anasema sasa nimeona wokovu wako ulioweka tayari machoni pa watu wote. Kwa hivyo huu wokovu uko mbele ya watu wote, na anasema nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa. Vile ambavyo tumesikia ni nuru, hata yeye ndiye nuru ya mataifa. Yeshua ndiye nuru ya mataifa yote, na pia ni utukufu wa watu wake wana wa Israeli. Kwa hivyo Yeshua ni wokovu wetu. Soma Mathayo 1 mstari wa 21.
Mathayo
Ndiyo.
1:21 inasema naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yeshua,
Inasemaje? Naye atazaa mwana, naye atamuita jina lake Yeshua, maana
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake
yeye ndiye atakayeokoa watu wake.
na dhambi zao.
Yeshua huyu ni Mariamu anaambiwa na malaika ya kwamba atamzaa mwana, naye atamuita jina lake Yeshua kwa lugha ya Kiebrania, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wote na dhambi. Si bidii zetu, si kufuata maagizo fulani, wapendwa, hakuna mwingine isipokuwa tumwamini Yesu Masihi aliyekuja kwa ajili yetu, aliye wokovu wetu. Jina la Baba wetu litukuzwe. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 15.
Wakorintho wa kwanza 15
15. Tunasema yeye ni wokovu wetu. Yeshua ni wokovu wetu. Hapo mstari wa kwanza inasemaje?
inasema, basi ndugu zangu na waarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama,
Ndiyo. Paulo anawaambia niliwahubiria nyinyi Injili, basi nashukuru kwa sababu mliipokea Injili ile na wakageuka wakaweza kuwa wafuasi wa Yeshua. Na anasema basi mliipokea ile Injili, na kwa sababu ya kuipokea mnasimama katika imani katika hiyo Injili. Endelea.
na kwa hiyo mnaokolewa,
Kwa hivyo mnaokolewa
ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri,
ikiwa mnashika sana maneno ambayo niliwahubiria, lakini isiwe ya kwamba Mliamini bure, ya kwamba mnaokolewa, mnaendelea kuokolewa ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiria, isipokuwa muwe mumeamini bure.
isipokuwa mliamini bure.
Mstari huo mwingine unasemaje?
Kwa maana naliwatolea ninyi hapo mwanzo
Ni injili gani ambayo Paulo alihubiri? Anasema niliwatolea ninyi hapo mwanzo
yale niliyoyapokea mimi mwenyewe,
yale niliyopokea mimi mwenyewe, ya kuwa Mesia alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama maandiko yanenavyo, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu.
ya kuwa Masihi alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko.
Baba atukuzwe sana. Kwa hivyo Paulo alihubiri injili ya Yeshua kama vile mitume na wao waliendelea kuhubiri injili hii, na ile injili ilikuwa imesimama katika mambo ambayo inamuhusu Yeshua Masihi, ya kwamba alikuja katika mwili. Kuamini hivyo, kwa sababu kuna watu ambao wanaamini Yeshua atakuja. Hata Wayahudi wengine wanaitwa Orthodox Jews wanasema hatakuja, wanamngojea aje. Kwa hivyo injili ile ya kweli inasimama katika hali ya kumwamini Yeshua alikuja, na kusudi ya Yeshua kuja ni kufa. Kwa hivyo aliuliwa ama alikufa, na basi waliweza kuzikwa, na katika hali ya kuzikwa, kile ambacho Yeshua anazidi wote wa ulimwengu ni kwamba alizikwa na akafufuka, na wakati alifufuka hakukufa tena. Biblia inasema kwamba ndiyo limbuko katika hali ya kufufuka, ni yeye limbuko la kufufuka. Kwa hivyo Paulo injili ile alihubiria akina Korintho, aliwahubiria juu ya imani katika Yeshua, kuamini ya kwamba Yeshua amekuja katika mwili, akakaa katika ulimwengu huu katika mwili. Basi kusudi lake kuja ilikuwa nini? Kusudi yake kuja ilikuwa afe kwa sababu ya dhambi zetu, ya kwamba aliuliwa. Kuna wengine wanasema hakuuawa, lakini ni vyema kuamini ya kwamba Yeshua aliuawa na basi akazikwa, na kama vile maandiko yanenavyo, siku ya tatu akaweza na kufufuka. Baba wetu na tukuzwe sana. Hiyo ndiyo Paulo aliweza kuhubiri, hiyo ndiyo Paulo aliweza kusisitiza katika injili yake, na katika injili hiyo ndiposa anawaambia basi mnasimama na mnaokolewa, isipokuwa ya kwamba mumeamini bure. Katika hali hiyo ya Yeshua, kujua wazi ya kwamba amekuja katika mwili, ya kwamba amekufa kwa ajili yetu, na hakika sasa hayupo katika kaburi. Kile ambacho kinatenganisha Yeshua na wahubiri wote ambao wamehubiri katika dunia na wamekuwa na makanisa ama na madhehebu kubwa kubwa ni kwamba ya kwamba Yeshua alikufa na akafufuka. Muhamedi ambaye ni kiongozi wa Uislamu alikufa lakini hakufufuka. Ambaye ni Buddha ambaye ni kiongozi wa Buddhism, hata yeye alikufa na hakuweza kufufuka. Manabii wote ambao wameongoza makusanyiko mengi katika dunia walikufa, hawakuweza kufufuka. Kwa hivyo Yeshua ni mwanaume tosha ambaye alikuwa ameteremshwa na Yawe hapa duniani, kwa sababu vile ambavyo maandiko inasema ya kwamba atakufa na atafufuka, hivyo ndivyo iko. Na katika imani hiyo tunajenga imani yetu katika njia hiyo. Kwa hivyo Yeshua is our savior. Anakuwa savior wetu namna gani? Kwa sababu ya kumwamini amekuja katika mwili. Hata Yohana wa kwanza kuna jambo anasema, yeyote anaamini ya kwamba Yeshua amekuja katika mwili ako na imani iliyo ya kweli, na jina la Baba wetu na litukuzwe sana. Filipo anataka kujua Yawe. Filipo anataka kujua Yawe, anauliza, je, Yawe ni nani? Hebu soma Yohana 14. Yohana ni 14. Hebu soma mstari wa 4, endelea hapo mpaka mstari huo wa 6.
Nami niendako mwaijua njia.
Ehe, Yesu anawaambia sasa, anawaambia kwa heri, anawaambia pale mwendako nanyi mnajua njia.
Kwa Tomaso akamwambia, Sisi hatujui uendako,
Tomaso akasemaje? Sisi hatujui uendako,
nasi twaijuaje njia?
Na njia kweli twaijuaje?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli Na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Mtu haji kwa Baba Mzuri kuamini hivyo ya kwamba Yeshua ndiye njia ya kweli, ndiye anatuonyesha lifestyle ya kuishi, anatuambia kanyagia hapa, hii ndiyo njia. Katika shida zetu, katika mawazo yetu, yeye ndiye njia na yeye ndiye ukweli. Yeshua ndiye ukweli. Kwa hivyo tukishikamana na Yeshua, basi tutajua ukweli, kwa sababu yeye ndiye ukweli wa Yawe na pia yeye ndiye uzima wa Yawe. Kwa hivyo Yeshua ndiye njia, Yeshua ndiye kweli na Yeshua ndiye uzima. Tuamini namna hiyo, na ya kwamba mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa mimi. Kwa hivyo hatuwezi kupata njia zingine, tuwezi kupata njia ingine ya kuelekea Baba isipokuwa Yeshua ambaye ndiye uzima wetu. Endelea ndugu yangu.
Inasema, Kwa kama mngalinijua mimi,
Inasemaje? Kama mungalinijua mimi,
mngalimjua na Baba.
Mungalimjua na Baba.
Tangu sasa mnamjua tena mmemuona.
Anawaambia mungalinijua mimi, na anaambia mitume wake. Kwa hivyo mitume wamekaa na yeye bila kumjua, lakini wamemwamini, wamemfuata. Na anasema mungalinijua mimi, hakika mungemjua na Baba. Kwa hivyo mkijua mimi, mumejua Baba. Mkijua mimi, mumejua Baba, kwa sababu hakika mimi nimetoka kwa Baba. Lakini anawaambia sasa, mumemjua na mumemuona Baba. Hapo Tomasi akasema namna gani wazee?
Inasema, Filipo akamwambia, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Filipo akamwambia, wewe tuonyeshe Baba Na tutatosheka.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote,
Yesu akasemaje? Mimi nimekuwako pamoja nanyi siku hizi zote, Wewe usinijue Filipo?
wewe usinijue. Aliyeniona mimi amemuona Baba.
Aliyeniona mimi Amemuona Baba.
Basi wasemaje, utuonyeshe Baba?
Basi wewe wasemaje? Sasa hata huyu ambaye anaitwa nani? Naitwa Filipo anasema tuonyeshe Baba na sisi tutatosheka. Yesu anashtuka, anauliza Filipo, nimekuwa pamoja na nyinyi muda huu wote, nimekuwa pamoja na nyinyi muda huu wote na hamuwezi kunijua Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wasemaje tuonyeshe Baba? Kwa hivyo tunaweza kaa katika na Yeshua, tunaweza kaa pamoja na Yeshua na tusimjue, kwa sababu Filipo alikuwa mtume wa Yeshua Masihi, lakini hakujua ya kwamba wakati anaona Yeshua ameona baba yake, na ndiposa anasema tuonyeshe Baba. Yeshua mpaka anashtuka, anashindwa namna gani wewe Filipo, yule ambaye ameniona na amenisadiki, basi amepata kumwona Yeshua, amepata kumwona Yawe. Yule ambaye amemwona Yeshua amepata kuona Yawe. Oh, haleluya! Kwa hivyo ni vyema tujuane na Yeshua kwa njia ya makini, ni vyema tukajuana na Yeshua kwa njia kubwa. Hebu soma Yohana 3. Anza mstari wa 13.
Yohana Injili 3:13 inasema, Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni
Nasemaje? Hakuna mtu aliyepaa mbinguni
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni,
ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, Kwa hivyo mwana wa Adamu ambaye ni Yeshua alishuka kutoka mbinguni, na hapo inasemekana hakuna mtu aliyepaa mbinguni.
yaani mwana wa Adamu.
Kwa hivyo hata wale ambao wanalala wanalala mavumbini, hawaendi mbinguni. Kwa hivyo, kwa sababu Yeshua anasema hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni, yaani mwana wa Adamu. Verse 14 inasema nini?
Na Kama vile Mose alivyomwinua yule nyoka jangwani,
Na kama Na kama vile Mose alimuinua yule nyoka jangwani, hivyo hivyo
vivyo hivyo Mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
awe na uzima wa milele katika yeye.
Kwa hivyo uzima wa milele hatupati nje ya Masihi Yeshua. Aliposa kuna mfano ambayo uko katika Agano la Kale, vile Waisraeli waliteseka na kuumwa na nyoka sana. Yeye akamwambia Mose, tengeneze nyoka ukamuinue juu. Na katika hali ya kumuinua, wale ambao wanateseka wanaumwa na nyoka, wakitazama hiyo nyoka, wakitazama nyoka hiyo, basi wanaokolewa na jambo hili, wanaokolewa. Lakini wale ambao hawatazami, wale ambao waliendelea kuumwa na katika shida zao na mambo yao, lakini hawakuangalia nyoka ile, hawakuweza kuokoka, wote walikufa. Lakini wote ambao walisikia sauti ya Mose ikiwaambia ile nyoka imeinuliwa, ni Yahweh ameniambia niinue, basi wakati walikuwa katika shida zile, wakiangalia nyoka ile wanaokolewa. Hiyo ilikuwa mfano mzuri wa Yeshua. Hiyo ilikuwa mfano mzuri wa Yeshua. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yeshua ndipo anasema, anafananisha jambo hilo, anasema namna gani? Kama vile Mose aliinua nyoka jangwani, hivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa juu, ili kila mtu amwaminie, kila mtu amtazamaye na anamwamini awe na uzima na uzima wa milele. Kwa hivyo Yeshua ameinuliwa juu katika mti, na katika hali hiyo amekuwa dhabihu kwa sisi zote, ili tukimtazama na tukimwamini, wapendwa, tunakuwa na uzima wa milele. Kuna uzima wa milele katika Yeshua, si kwa njia yoyote ile. Mstari wa 16 inasemaje?
Kwa maana jinsi hii
Na kwa jinsi hii
Elohimu aliupenda ulimwengu
Elohimu alipenda ulimwengu
hata akamtoa mwanawe pekee,
akamtoa mwana wake wa pekee,
ili kila mtu amwaminie
ili kila mtu amwaminie asipotee.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Kuna uzima wa milele wapendwa, katika kumwamini Mwokozi. Kwa maana jinsi hii Yawe alipenda ulimwengu. Kwa maana jinsi hii, hiyo ni mkurulo zaidi. Kwa maana jinsi hii. Kwa hivyo Yawe alitupenda jinsi hiyo, akamtoa mwana wake wa pekee, na tuamini ni mwana wake, kwa sababu kuna maswali mengine inaulizwa hapa na pale, na ndiposa kuamini hakuna haja ya kusoma sana, hakuna haja ya kujua sana. Kuamini tu ni kuamini ndani ya moyo wako ya kwamba Yesu ameinuliwa juu kwa sababu ya dhambi zako, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo wewe utapotea kwa sababu ya kutaka. Wewe utapotea tu kwa sababu hujatoa kauli yako ya kumwamini Yesu. Ikiwa maandiko ni wazi na maandiko inasema ukweli, maana kila mwaminie asipotee. Kwa hivyo tukimwamini Yeshua hakuna kupotea. Tukimwamini Yeshua na kufuata kanuni zake na kufuata mashauri yake hakuna kupotea, tutapata uzima wa milele. Verse 17 inasemaje?
Inasema maana Elohimu hakumtuma mwana ulimwenguni
Nasemaje? Maana Yawe hakumtuma mwana ulimwenguni ili ahukumu ulimwengu.
ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Basi sikia, hakumtuma mwana wake ili ahukumu ulimwengu. Hiyo sio ilikuwa kusudi ya baba wetu kumtuma mwanawe, lakini alituma mwanawe ili ulimwengu uokolewe katika Yeshua. Verse 18 inasemaje?
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Yahweh.
Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa sababu gani? Hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Yahweh. Amwaminie yeye hahukumiwi.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa kwa sababu hakuliamini jina la mwana wake wa pekee. Kwa hivyo kuondoka katika hukumu, katika hali ya kumwamini Yeshua, kaweze kuwa kiongozi na mwokozi wa maisha yako. Hata Wayahudi walienda kwa Yeshua wakati mmoja wakamwambia, basi tufanye nini ili isemekane ya kwamba tunafanya kazi ya Yahweh? Akasema, hapana, ile kazi ambayo mtafanya ni kumwamini jina la ule ambaye Yahweh amemtuma. Kwa hivyo jambo letu la kwanza katika mambo yote ambayo Baba wetu ametuambia tuyafanye, tusitupe Yeshua kando. Yeshua awe ndiye njia, awe ndiye ukweli, awe ndiye uzima ambao ni wa milele. Kwa hivyo Yeshua is our salvation. Yeye ndiye wokovu wetu. Yeshua wetu yeye ni Baba, ni mfano wa Baba ambaye hatumuoni. Maandiko inasema hivyo, na tunaona kweli Yeshua ndiye njia, na Yeshua ndiye kweli, na Yeshua ndiye uzima wa milele. Yohana 1 mstari wa 29 inasema namna gani? He is the Lamb of Yahweh that takes away the sins of the world. Yeye ni kondoo wa Yahweh aichukuaye dhambi za ulimwengu. Ni vyema kujua Yeshua ni nani kwako. Yohana 1 mstari wa 29.
Siku ya pili yake amuona Yeshua anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Yahweh
Ndiyo, akasema, tazama mwana-kondoo wa Yahweh aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Siku ya pili, Yohana sasa ndiye huyo ambaye alitumwa mbele ya Yeshua ili akaweza kutengeneza njia. Amuona Yeshua na watu hawakuwa wakimjua, lakini yeye wakati alimuona, kwa sababu anamfahamu na alifunulia yeye ni nani, akasema, tazameni mwana-kondoo wa Yahweh aichukuaye dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo Yeshua ni mwana-kondoo wa Yahweh aichukuaye dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo ni vyema umwamini ya kwamba ndiye mwana-kondoo. Sasa hatupaswi kutoa kondoo zozote zile, kwa sababu sasa Yeshua amesimama kama kondoo wa Yahweh. Hatufai kutoa kondoo za kuchinja, kwa sababu Yeshua ndiye amesimamia kondoo zile. Yeshua is the Lamb of Yahweh taking away the sins of the world. Baba wetu na wabarikie. Sitamaliza saa hii kwa sababu muda umeyoyoma, lakini natumai ya kwamba tutazidi kujifunza hali ya kujua Yahweh na hali ya kujua Yeshua, kwa sababu msingi wetu wa uzima umejengwa mahali pale. Tumesikia kwamba yeye ndiye neno la Yahweh, na hilo neno liliweza kufanyika mwili likakaa hapa duniani mpaka likafa. Tukasikia wazi ya kwamba ni vyema kumwangalia Yeshua kama vile Moshe aliinua nyoka jangwani, Yeshua hana budi kuinuliwa juu ili kila yeyote amwaminie basi apate uzima. Tumesikia Yeshua alikuwako kabla ya ulimwengu, alikuwako kabla ya chochote kile kuumbwa. Biblia inasema ndiye mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, na alikuwako kabla ya kuja katika ulimwengu huu. Tumesikia wazi ya kwamba yeye ndiye wokovu wetu, huyu Yeshua Masihi, na tukasikia jina la Yeshua la Kiebrania maana yake ni wokovu wa Yahweh, wokovu wa Baba wetu. Tumesikia wazi ya kwamba yeye ndiye Baba ambaye yeye ndiye mfano wa Baba wetu Yahweh, na yeye ndiye njia, ukweli na uzima. Yeye ndiye uzima wetu, na pia tumesikia wazi ya kwamba yeye ndiye kondoo wa Yahweh aichukuaye dhambi zote za ulimwengu. Hebu na tuombe. Tunakuabudu Baba, tunasema asante wakati huu Baba yetu umetupa wa kuzungumza neno lako. Sisi ni wafanyikazi wako Baba, tumefanya vile ambavyo Baba wetu umetuagiza. Umesema tupande asubuhi na jioni, hatujui ni ipi itakapomea. Saidia msikilizaji wangu ambaye amefungwa na mambo mbalimbali, hajajua Yeshua kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ile Yeshua alisema ulikuja kwa watu wako, lakini hawakukujua, lakini wote ambao walikujua wakakuamini, uliwapa uwezo Wa kufanyika wana wa Yawe, wana ambao hawakuzaliwa kwa damu ama mapenzi ya mwanadamu. Saidia yeyote yule ambaye Baba wetu amefungwa na anasa, amefungwa na dhambi za kila aina, Baba wetu Yawe apate kupata hii imani ya kukuamini wewe Yeshua, ya kwamba umekuja katika dunia na umekufa na ukafufuka, na sasa umekaa katika mkono wa kuume, unaendelea na kutuombea tuweze kumaliza safari hii. Jina lako na litukuzwe. Nabarikisha wakazi wote wa Marurui katika jina la Masihi, wakazi wote wa jua kali, neema zako ziwafikie wote ambao wako na shida mbalimbali. Baba wetu kawatumanie wote ambao ni wagonjwa, wewe Yeshua ndiye mponyaji wa ajabu. Hebu Baba yetu kawateremshie, ukaweze Baba wetu kuwaponya katika jina la Masihi Yeshua. Yeyote ambaye anakuomba jambo hili na lingine hawajiwezi bila wewe, kwa sababu umesema wewe ndiye njia, wewe ndiye kweli na wewe ndiye uzima. Waonyeshe njia Baba wetu, waonyeshe kweli zako, ili wakaweze kupata uzima katika maisha yao, katika ndoa zao na boma zao. Bariki huu mzee, bariki huu mama, bariki Baba wetu familia hizi, bariki biashara zao Baba wetu Yawe, katika jina la Masihi. Tupatie amani katika jiji letu, tuepukane Baba wetu na mabaya yote yale katika jina la Masihi Yesu. Pia tunakumbuka nchi yetu ya Kenya, Baba wetu Yawe, tukiombea wote ambao wanatuongoza, wakubwa kwa wadogo, neema zako ziwe juu yao. Pia tunaomba amani ya nchi yetu, kusiwe na mafarakano ama vita vyote, lakini amani yako na ikatawale katika jina la Masihi Yesu, ili tukajiwezeshe kuendelea na biashara zetu na kuendelea Baba wetu na mambo yetu, hata wakati wa kukusanyika katika sabato yako, hata kusanyikoni Baba, tukaweze kupata nafasi hiyo katika jina la Masihi Yeshua. Tuwajikabidhi mkononi mwako, tuendeleapo na ibada letu katika sabato ya leo. Tubariki, tuonekanie, neema zako zikaweze kuwa pamoja nasi. Baba wetu, tutukumbuzie vile ambavyo Baba wetu unapenda. Wote ambao njiani wakija, Baba wetu kawaharakishe, Baba wetu tukaweze kushikana pamoja katika jina lako. Kila mhuduma Baba ni mkononi mwako, au moderator wa programa wa pamoja naye, yote atakuwa na neno, sifa zozote zile, lolote tufanyalo Baba twalifanya katika jina lako kwa utukufu wa jina lako. Tujiachie mkononi mwako, ubarikiwa na neema zako katika jina la Yeshua aliye Bwana na Mwokozi wetu. Haleluya. Baba wabariki na watendee mema, tunawapenda. Na watu ambao wanatufuata katika mitandao, ubarikiwe sana. Neema za Yahweh zikaweze kuwafunika, tunawapenda. Na mkipata mwanya wa kuja mahali hapa, tuko hapa hapa Marurui karibu na Rehoboth Suites, tuko karibu sana katika jina la Yesu. Baba wabariki na watendee mema.